Karibu Manara TV, na leo kwenye kipindi chetu cha Wakongwe tupo na mchezaji wa zamani wa timu ya taifa, Taifa Stars, lakini pia alichezea Dar Young African kwa mafanikio makubwa. Tupo na mchezaji anaitwa Nsajigwa Shadrack aka Fuso. Brother Nsajigwa, habari za kwako?
Salama tu. Mambo vipi?
Fresh kabisa. Kwanza kabisa tupe historia yako kipindi unaanza kucheza mpira. Ulianza kwenye akademi gani au ulitokea timu gani mpaka unakuja kwenye vilabu vikubwa hivi?
Ni safari ndefu, lakini nita nani gusa juu juu, maana tukianza kuongea sana ita nani. Mimi kimsingi nilikuwa na kipaji tu, nilianza kucheza wakati tuko shule za msingi, shule ya Tukuyu Primary School mkoani Mbeya. Umeona, kwa nacheza cheza, kacheza UMITASHUMTA kipindi hicho. Umeona, timu ya wilaya tukacheza, basi tukarudi tukamaliza pale, tukaanza sekondari. Nilipofika form 3 nikaanza kuaminika kucheza timu ya shule ya Lutengano High School, ambao watu wanajua Lutengano kipindi hicho. Najua shule za Mbeya kipindi hicho zilikuwa zina ushindani sana wa mpira kwa mkoa wa Mbeya. Kama Tukuyu kule kulikuwa na Lutengano, Ndembela, kulikuwa wanashindana Kipoke, Mwakaleli, wakaja Kibuka Mano, Mbeya kwa na Sangu, Mbeya mjini kwa na Sangu, Meta, Mbeya Day, Yunga Sekondari, walikuwa wanakuwa na timu nzuri sana za UMISETA. Kwa Tukuyu kule ilikuwa na Rungwe, sasa hivi ni ilikuwa Rungwe mchanganyiko, sasa hivi ni Rungwe Boys. Kwa hiyo kulikuwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza hivyo UMISETA, wakacheza timu ya mkoa, baadaye ikaenda timu ya kanda. Umeona, ikaenda timu ya kanda. Kwa hiyo ukaendelea hivyo. Baada ya hapo tukamaliza shule, nikaingia kwenye nani timu ya Mpuguso, ilikuwa inacheza ligi daraja 4 Tukuyu pale, inatokea ushirika, nikacheza, nikaja nikacheza Katumba Stars ya Tukuyu. Baadaye nilivyokuwa naendelea nikaja nikacheza, nikaanza kupata nani, nikaanza kucheza timu moja na Kyela, kwa Kyela United. Oh, nikacheza Kyela United kwa mafanikio makubwa, nikarudi tena Tukuyu Mount Rungwe. Tukacheza pale, nikaondoka, nikasajiliwa na timu ya kipindi hicho Magereza Iringa kwa ligi daraja la pili, nikacheza, nikarudi Mbeya tena. Kwa hiyo ilikuwa ni safari ndefu.
Na Yanga walikuwa na wapi?
Sasa ndo nakuja huko. Nakuja huko kwa ilikuwa ni safari ndefu, baadaye nikarudi. Nilivyorudi Mbeya kutoka Magereza Iringa nikasajiliwa na kwanza nishaenda Luponde, kuna sehemu Njombe huko. Nishacheza Luponde huko, nikarudi ndo nikasajiliwa sasa na timu ya jeshi ambayo ilikuwa inaitwa Mbozi United, ambayo asili yake ilikuwa ni Tiger, baadaye wakaja wakaibadilisha ikaitwa 44 KJ. Kwa nikacheza pale, tukaipandisha ile timu ligi ya kwanza, Premier, tukaipandisha nani kipindi hicho inaitwa ligi daraja ya kwanza, tukapanda basi kaanza kucheza baadaye pale. Tukacheza pale kama msimu miwili, nikasajiliwa Prisons. Baada ya Prisons nikatoka nikaja Moro United. Kutoka Moro United ndo nikaja Young Africans sasa, ndo hadi naacha mpira. Kwa hiyo ukiona ni safari ambayo ilikuwa ndefu kwa kifupi, lakini tumeanzia hivyo. Kipindi hicho kulikuwa hakuna academy, wakati tunakuwa ilikuwa tutacheza tu kwenye shule. Kwa hiyo ndo pathway ambayo nilioipita.
Na umezungumzia Moro United ndio imekupeleka Dar Young African. Moro ni ile Moro United ambayo ilichukua ubingwa mara mbili mfululizo, walikuwa wanaita Chelsea ya Bongo, au sio Moro hiyo?
Haikuchukua ubingwa, lakini kama msimu ambao tuliachia sisi ilikuwa ni mshindi wa pili wa kwenye ligi. Kama nakumbuka ilikuwa mshindi wa pili, tulikuwa mshindi wa pili nyuma ya Yanga kama nakumbuka. Kama sio mshindi wa pili hadi tukapata nafasi ya kucheza mashindano ya klabu bingwa ya Afrika Mashariki.
Okay. Niambie maana maarufu aka Fuso, watu wengi wanakuambia jina lako maarufu Shadrack Nsajigwa Fuso. Jina la Fuso limekujaje kwenye tasnia ya mpira?
Jina la Fuso limetoka ni nyumbani kule kule wakati tunacheza. Unajua wakati tunacheza tulikuwa tunacheza uwanja wetu sisi tulikuwa tukuu pale ni karibia na stand ya nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tukicheza uwanjani, barabara kubwa kwenda Malawi, kwenda Kyela na stand. Kwa hiyo Tulikuwa tukicheza hivi watu wengi walikuwa wanakuja kuangalia jioni. Kwa watu wengi walikuwa wanapenda style yangu ambayo nacheza, natumia labda nguvu, nakimbia yani ile nguvu, lakini huku nakimbia kasi. Na kipindi hicho haya magari ya Fuso haya ndo yalikuwa yanaingia. Kwa watu nafikiri wao walitafsiri hivyo, lakini Fuso watu wengi wanafikiria limeanzia mjini. Jina la Fuso limeanzia tokea kipindi hicho. Nakumbuka ilikuwa mwaka gani kipindi hicho? Ilikuwa mwaka kama 97, 98 hivi ndo ulianza hivyo. Ndo magari yalikuwa yanaingia kwa wingi, Fuso hivyo, vipisi wanaita. Ilikuwa kwa sababu Fuso hizo zilikuwa nabeba ni vipisi ndogo, lakini nabeba mikungu ya ndizi mingi. Na vinapanda kule kwetu kuna milima milima. Kwa watu ndo walichukulia tafsiri hiyo, na kitu kama hicho ndo waliamua kunipa jina hilo.
Na jina likakuwa mpaka
Likastawi, likawa linasambaa, baadaye watu wakaanza kulitumia kama nani.
sasa. Asante. Na umecheza Yanga, kipindi unaenda Yanga umemkuta brother Fred Mbuna ndio captain na ndio alikuwa anacheza namba yako, fullback namba 2. Ugumu ulikuwaje kwenda kwenye kikosi cha Yanga, Yanga timu kubwa, mpaka unakuja unaaminiwa na makocha, Fred Mbuna muda mwingine akawa anatokea benchi, wewe unaanza. Ugumu au urahisi ulikuwa wapi?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu unajua unaposajiliwa au unapokuwa unafanya sajili unaenda kumkuta mtu ambaye anacheza ile nafasi, inakuwa ni ngumu sana. Lakini mimi wakati naenda pale niliamini kama mimi nina uwezo, naweza labda nikashindana na nikapata nafasi. Na hata tulipokuwa tunaongea na mwalimu, mwalimu alikuwa ananiambia bana, wewe uwezo wako huu hapa, huu hapa, huu hapa. Lakini ambacho bahati ambayo mimi nilioipata hata uwepo ule wa Fred, nilichobahatika kuwa nilipofika Yanga nilianza kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kile kikanipa ile hamu ya kuendelea kucheza nilipofika. Kwa hiyo ugumu kuwepo kwa sababu ni alikuwa mchezaji mzuri na tulikuwa tunashindana sana, kwa hiyo ugumu uliendelea kwa kweli. Lakini hiyo ndio bahati ambayo nilipata kuwa nilipofika Yanga mimi niliaminiwa kupata nafasi ya kuanza kucheza moja kwa moja.
Na kipindi unaenda Yanga, labda ulikutana na makocha gani ambao labda waliimarisha kipaji chako cha uchezaji?
Makocha ni wengi ambao, lakini niseme karibia wote, kwa sababu kila kocha anakuja na maelekezo yake ambao wewe anaongezea ubora wako. Huyu atakuja na hili, kama una mapungufu haya atakurekebisha hivi. Kwa hiyo nasema makocha wote, lakini niwataja makocha ambao labda tumepita nao kama kipindi kile mimi wakati naenda nilimkuta Jack Chamangwana, baadaye akaja Micho. Umeona, kwa hiyo tukaendelea hapo. Kwa hiyo ni makocha wote, kila mtu alikuwa na uzuri wake ambao mchezaji anaweza una mapungufu haya anakuita, anaongea na wewe, anarekebisha hapa, kwa anaendelea kukuboresha. Kwa hiyo niseme makocha wote ambao wamepita, siwezi kusema fulani ndo alinipa sana hivi. Ni ile ambayo alikuwa akitoka kocha huyu anakuwa amekuelekeza hicho unaboresha, akija huyu umeboresha, kwa hiyo unajikuta uwezo wako unafanya nini? Unaongezeka.
Okay. Asante. Kwa umecheza mechi nyingi sana kimataifa, lakini pia hapa katika ligi yetu ya Tanzania. Kuna tukio ambalo lilitokea mwaka 2007 nafikiri kwenye kufuzu kwenda AFCON ya Ghana 2008 ilikuwa inafanyika Ghana. Ilikuwa nchini Burkina Faso. Na nimezungumzia hivi kwa sababu juzi tumetoka kucheza na Burkina Faso. Kwenye ile mechi ya Burkina Faso ugenini tulishinda 1-0, goli ambalo lilifungwa na Erasto Nyoni. Ile mechi ulipewa kadi nyekundu. Kitu gani kilikufanya au kilifanya upewe kadi nyekundu?
Mimi nafikiri ilikuwa watu wengi wananiuliza ile swali, lakini mimi ile hii kitu nafikiri refa alifanya ni makosa, kwa sababu lile tukio lilikuwa sio la kwangu. Mimi nilienda kama kuamulia, lakini refa tafsiri yake sijui aliamueje, kwa sababu lile tukio lilikuwa linamhusisha Haruna na mchezaji mwingine wa Burkina Faso. Kwa wakati mimi naenda ile kwenda kama kuna nini kama captain, nafikiri refa alitoa tafsiri tofauti, au uendaji wangu ule labda aliutafsiri tofauti kama labda mimi ndo nimefanya, kwa hiyo ikaishia kwenye red card.
Kulingana na hiyo tukio na sasa hivi kuna teknolojia ya VAR, unahisi VAR imekuja kuleta usahihi wa matukio sana sana ya marefari?
Ya, inasaidia. Kama tukio la kwangu ingekuwa hivyo ingeweza kuwa, kwa sababu ilikuwa ni straight red card.
Na VAR inaingilia matukio ambayo yanakuwa na red card ya moja kwa moja ambayo sio kadi ya pili. Kwa hiyo nafikiri ingeweza kusaidia kwa sababu mimi sikuhusika kwenye nani yoyote ile zaidi ya ambacho nakisema. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi inasaidia kwa sababu tunaona kuna matukio mengine ambayo sio ya haki, nafikiri goli, nafikiri labda limefungwa, kuna fauli ilitokea, umeona wanarudia inakuwa sio goli au inakuwa sio goli. Kwa hiyo kila mtu anapata haki yake. Umeona imesaidia sana.
Umecheza timu ya taifa na timu ya taifa kipindi unacheza hamkuwahi kufuzu kwenda AFCON. Tanzania sasa hivi hii ya kina Mbwana Samatta imefuzu mara mbili kwenda AFCON. Labda unaizungumziaje wewe kama kocha sasa, usizungumzie kama mchezaji?
Sasa umeniuliza kipindi mimi nilikuwa nacheza.
Sawa.
Sasa niseme tu kipindi kile kwanza qualification zake zilikuwa ni ngumu cha kwanza. Kwa sababu idadi kwanza ya timu zilikuwa ni chache. Kila group ilikuwa inapita timu moja. Na utakuta makundi yote mnaopangwa mnakutana mnapangwa na timu ambazo ziko juu yenu sana. Unashangaa kundi lenu mna Cameroon, na Cameroon ndio wamezoea ku qualify na wametoka World Cup. Kwa hiyo mnakuta wanakuwa yani wana uwezo mkubwa, lazima mkubwa wana uwezo mkubwa juu yenu. Kwa hiyo ilikuwa inakuwa ngumu. Sasa nafikiri kwa kipindi hiki ingawa bado tunaimarika kwenye timu kiuchezaji, uwezo unakuwa na hata ile idadi ya namba za timu za kushiriki AFCON zimeongezeka. Kwa hiyo unakuta zile nafasi ambazo wengine unaweza kumaliza nafasi ya pili unaweza kupita kwenye group unakuwa unakosa kwa sababu hazijatosha point. Kwa hiyo unakuta sasa hivi sisemi kuwa yani ni urahisi, lakini kwa sababu ya idadi ambayo imeongezeka inakuwa inatoa fursa kwa timu nyingine ku qualify.
Moja ya makocha ambao amekufundisha timu ya taifa Marcio Maximo, sasa hivi amerudi tena Tanzania, lakini amerudi kama kocha wa KMC. Unamzungumziaje Marcio Maximo kama kocha?
Ni kocha mzuri kwa sababu tulivyokuwa naye alikuwa na nani mbinu nzuri na alikuwa na mazoezi mazuri. Kwa hiyo nafikiri KMC watafaidika. Hata alivyorudi Yanga 2014 alikuwa bado ana nani zake zile zile, na nafikiri saizi atakuwa labda yuko zaidi kimbinu kwa sababu naye ameongeza elimu, umeona amekuwa updated. Kwa hiyo nafikiri atawasaidia KMC kufikia malengo yao ambao labda wamewekeana.
Sisi ni waandaaji wa CHAN, mmoja kati ya nchi ambayo tunaandaa CHAN Tanzania, na tumeshinda mechi ya kwanza dhidi ya Burkina Faso. Unawaambia nini wachezaji kwenye kufika malengo ambao labda Tanzania au mashabiki wa mpira wadau wanataka Tanzania wafike sehemu fulani?
Ya kwanza mimi nina imani na timu. Timu imekuwa, wachezaji wamekuwa na wana viwango vizuri hapa karibuni. Kwa na walimu nafikiri wana mbinu zao nzuri. Ukiangalia kama juzi walivyocheza, walikuwa na mbinu ya kushinda kwanza, haya vitu vingine viongee. Mimi nafikiri haya ni mashindano. Mashindano muda mwingine haangalii timu ambayo imecheza vizuri sana alafu ukapoteza mechi. Kwa mimi ambacho nafikiri wachezaji wanatakiwa wafikirie kwanza kushinda kuliko kwanza kucheza vizuri. Hicho cha kwanza, kwa sababu sisi hatujawa na rekodi nzuri kwenye mashindano hasa kwenye kuqualify, tunaishia tu kwenye group stage. Kwa hii kwa sababu kwanza tuna advantage ya nyumbani, wajitahidi sana wacheze kwa hali, kufuatia mbinu za walimu, lakini kwa hali zao kujituma, wakifuata maagizo ya walimu, tupite kwenye hii group stage. Hivi vitu vingine vya mtoano tutaanza kuangalia mbele.
Sawa. Na wewe ni kocha na ushawahi kuwa kocha msaidizi timu ya taifa ya Tanzania chini ya kocha Poulsen. Kitu gani ambacho kilikuvutia kuingia kwenye kocha? Kwa sababu wachezaji wengi ambao umecheza nao kwenye level ya kucheza mpira, wengi wao hawajaendelea na mambo ya tasnia ya mpira, na maanisha ukocha. Wewe kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka kuingia kwenye tasnia ya ukocha?
Kwanza mimi napenda mpira sana. Napenda mpira afu napenda ushindani. Kwa hiyo cha kwanza ilinivutia sana. Kingine ni ile nafikiri nina kitu cha kufanya kwenye hii tansia ambayo ndio maana Tunajibidiisha kupata knowledge nyingine, maana tunasoma, ukikaa hivi unakuwa unapata knowledge kila wakati. Kwa hicho kingine cha pili, kwa sababu ya ili maarifa yangu yaongelee na bado nikipata nafasi labda na mimi ya kuwa kocha fulani, ili niweze kuimplement vitu vyangu ambavyo vinaenda kwa taratibu, kwa sababu mpira sasa hivi umebadilika, unahitaji sana, unahitaji utumie muda wa kufikiria na kuandaa na kuweka vitu vyako vizuri. Umeona?
Kocha gani anakuvutia katika tasnia au hapa ligi ya Tanzania au Ulaya?
Mi wananivutia wengi, lakini mi niseme tu ni labda jinsi ya watu wanavyocheza. Mi napenda nani kumiliki sana mpira. Kwa mtu yoyote, kocha yoyote ambaye ana philosophy ya hiyo anaweza kawa ananivutia.
Okay, umecheza mpira karibia misimu 10 na kipindi unacheza. Lakini nataka unitajie kikosi chako bora kipindi unacheza katika ligi ya Tanzania. Okay, kiungo gani unamkubali?
Kwa sasa hivi
Vyovyote kwa sasa hivi au kipindi unacheza mpira.
ni wengi wengi ambao nimecheza nao.
Taja wachache.
Kwanza rafiki yangu mmoja sasa hivi ni marehemu, alikuwa anaitwa Geoffrey Boni. Very
Ambao unacheza naye Yanga nafikiri.
Yanga tumekuwa naye, yani nimekuwa naye, so kusema nimecheza naye Yanga tu. Yeah, kwa fantastic player by Chuji, Haruna cheza ni wengi wengi, mwingine nani Abdi kama sasa hivi Fei ya umeona cheza vizuri wengi wengi wengi.
Ni mtoto.
Kuna kipindi kulikuwa na nani Amri,
Amri Kiemba.
Mudi Banka, Mohamed Banka, mwingine nani, wengi wengi wa timu nakumbuka hao ambao labda tulishakaribiana, lakini hata kwenye timu zingine nikumbuke kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa yuko Mtibwa,
Nditi. Shaba.
yupo bana hajacheza Simba na Yanga.
Hajacheza Simba na Yanga hizi.
Yaani wachezaji wengi ambao hao ni kwa sababu wengi tulikuwa karibu, kwa hiyo naweza nikawasema kwa karibu, lakini wengi ambao wamepita na wengine wanacheza sasa hivi wajitahidi kuna nini kucheza vizuri na kufuata maagizo ambao watu wanatumikia.
Maswali mawili ya mwisho. Nataka unitajie mchezaji ambaye alikutana naye. Wewe unacheza beki mbili. Mchezaji ambaye ulikutana naye namba 11 alikuwa anakusumbua sana.
Bado nao ni wengi kwa sababu tumekutana na timu nyingi tunasumbuana, lakini kwa kipindi hicho wakati anaanza yani kuja Ulimboka alikuwa anacheza vizuri.
Makwinga.
Yeah. Mboka alikuwa tunasumbuana sana. Kwa hiyo ni wengi. Kwa sababu nikitaka nitaje, si unajua nataja ambaye naona kama vile tuko nasema hivyo kwa sababu unajua ukiwa unacheza labda level fulani, ukiwa unacheza na timu ndogo upate shida sana kama ambavyo wao wanapata shida. Kwa hiyo unaangalia wale watu ambao uko unacheza kwenye ile level ambayo ulikuwa unacheza, ndio maana nimesema hivyo. Ingawa kuna mlolongo wa wachezaji wengi kama Niko na alikuwa msumbufu, Nico Nyangawa wanaweza, yeah. Kwa wetu kama hivyo.
Na mshambuliaji wako bora katika ligi ya Tanzania unacheza mpaka sasa hivi kocha. Yaani ukisema bwana huyu nikimuona, huyu ni mshambuliaji wangu bora. Na kwa nini?
Tokea anacheza hadi sasa
Yaani sasa hivi ambao sasa hivi ni kocha wewe. Yaani wachezaji wengi ambao umewaona wamepita, ambao bado wanacheza.
ambao wapo au wamepita. Kwa kipindi hadi hapo nyuma unajua kuna nini, kwa sababu walikuwa wengi wengi sana, lakini mimi nafikiri aliyepita hapa kwa hizi ya karibuni labda Fiston.
Kalala Mayele.
Yeah, Fiston, yeah, Fiston.
Ndio mshambuliaji wako bora.
Na mimi nafikiria hivyo.
Kwa nini?
Kwa sababu alikuwa, yani sitaki kusema wa nyuma, kunajua walikuwa wengi wengi, kwa kutofautisha. Unajua hapo katikati kutofautisha strikers. Unajua Mayele kwa ni striker ambaye unaona kabisa huyu ni striker.
Ana attributes zote za kuwa striker. Sababu yeye ni, najua kwenye striker kuna aina za mastriker, zipo kama tatu ngapi hivi, nne. Kuna striker ambaye anaweza kalink na team, kuna striker ambaye ni mtu anasubiri tu kwenye box. Umeona? Ehe. Sasa yule ni striker ambaye alikuwa anaweza kulink kwenye, anaweza kufunga, kusubiri kama peke yake, anaweza kuja kucheza na team. Umeona? Alikuwa anaweza kufunga miguu yote, anaweza kufunga kwa kichwa, yani anaweza akafunga, yani ana uwezo wa kufunga aina zote za magoli. Ya, nafikiria mwingine ambaye lakini alikuwa so striker pase, maana kumuuliza striker.
Striker,
Ukisema striker tofauti kwa mchezaji fulani. Hii watu wajue. Huyu ameuliza kwa striker. Ya, kwa hivyo.
mwingine umesema kuna mtu kwa unataka kumtaja
Nasema kuna wachezaji wengine ambao walikuwa wanatokea pembeni ambao sio ma striker pase, ambao walikuwa wanacheza vizuri. Kwa hilo
hapa. Kipindi unacheza umecheza na Emmanuel Gabriel, lakini alikuwa anacheza timu pinzani. Unamzungumziaje Emmanuel Gabriel kama mshambuliaji?
ndio maana nilisema hivi kwa hapo nyuma walikuwa wachezaji wengi, unajua muda ukishapita ukianza kukaliko. Alikuwa mchezaji mzuri, Ima ni naye ni striker mzuri, very mzuri, na tumecheza naye sana, hata tumetoka huko tumekutana naye sana wakati tunakuwa sisi na timu pinzani, umeona. Lakini Ima ni mchezaji ambaye alikuwa anaweza kukupa huduma sana kwenye box. Tofauti na hivi unaona nani, alikuwa hawezi kulinki sana. Lakini Ima ukimpa nafasi anaweza kufunga magoli ya aina, naye anaweza kufunga sana kichwa, kumalizia hizi cross anaweza. Kwa hiyo ni kati naye ya mastriker ambao walikuwa na wasumbufu. Ukiwaona kwenye timu wanacheza timu nyingine, unajua hapa lazima tuwe makini, lolote linaweza katokea muda wote.
La mwisho, nimeona malegend wengi ambao walicheza timu ya taifa na vilabu vya timu za club za Tanzania walipata wasaa wa kuonana na wachezaji wa Taifa Stars sana sana kwenye michuano ya CHAN. Niambie kama ulipata muda wa kuongea nao, na je, uliwaambia nini kuelekea kwenye haya mashindano ya CHAN?
Kupata nafasi ya kwenda?
Kuongea nao.
Hapana. Mimi sikupata na nafasi hiyo ya kwenda ya kuongea nao, lakini nafikiri ambao walipata nafasi hiyo ya kwenda, nafikiri labda waliwaambia maneno ambayo labda mimi nafikiria ni kuwa mashindano ya CHAN yanafanyika nyumbani. Unajua kitu chochote kama kinafanyika nyumbani kwako, unafanya njia yoyote ile kufanya vizuri. Uwezo utafikia wapi au wapi, lakini lengo kubwa linakuwa ni kufika fainali. Kwa ambacho ningewaambia mimi ni kucheza kwa kujitolea. Umeona, unaweza ukafanya kimchezaji, unaweza ukafanya ukapewa kila kitu chote, lakini kama una ile kitu ambacho kinatoka ndani kwako, umeona kuwa mimi nataka nifanye hiki, huwezi kama uko casual tu. Kwa hiyo inatakiwa waliweke kuwa wacheze kwa kujitolea, kwa kujituma, kwa sababu nchi inawategemea. Umeona, watu wanataka matokeo tu, hawataki kucheza vizuri muda mwingine. Lakini ukiwapa matokeo, haya mambo ya kucheza vizuri huwa hawayafikirii. Kikubwa ni kama ambavyo wanasema, cheza kwa kujitolea, wapate matokeo, tufike mbali.
Swala la mwisho kabisa tunafunga. Mchezaji ambaye anacheza sasa hivi kwenye ligi ya Tanzania ambaye anacheza namba yako namba 2 fullback ya kulia, ambaye unaona huyu ni mchezaji hata kipindi changu mimi ningecheza angekuwepo angeninyima namba.
Mimi siwezi, hilo swali ni tricky, huwezi kusema hivyo eti kama angekuwepo angeninyima namba. Sema tu mchezaji ambaye sio kushindana, yaani mchezaji gani ambaye yani yuko kwenye njia sahihi, yani anacheza hivyo.
Kishindana.
Mimi nafikiri kwenye nafasi ya nani Kapombe anakuwa na nani, anachukua advantage kwa sababu kwanza amekuwa na consistency. Anacheza muda mrefu, anacheza vizuri, lakini wapo vijana wengi ambao wanakuja. Wanakuja vizuri. Ingawa wengine walikuwa wanakuja vizuri wanaishia njiani, hawana ile, unaona, wengine ni majeraha, umeona. Wapo wengi wanacheza vizuri kama Isla karudi, unaona anacheza vizuri, au wa Kitanzania, si umesema wa Kitanzania. Wapo wengine timu gani anacheza? Kuna mtoto mmoja yuko Kagera anaitwa Datus Peter, anacheza vizuri. Yeah. Kwa unakuta ni wachezaji ambao kama wanapata in time na wanapata vizuri wanacheza. Ni wachezaji ambao wanakuja kuwa, ingawa Kapombe Ni top top. Yeah.
Bwana, asante sana legend, nafikiri tutafanya tena mahojiano siku nyingine.
Asante sana, shukuru sana.